Nasema hivi, nyinyi mnasema Ruto hajafanya kazi. Ruto kweli amefanya kazi, wana hiyo 50% amefikisha. Nyinyi mjaona kazi ya Ruto juzi amefanya hii mawiki zenye pita hapo last week. Ruto sasa ameua Wakenya. Hiyo si ni kazi? Tia kazi zenye zilikuwa zimetumika. Si Ruto amefanya kazi? Hiyo si ndio kazi ameenda kudanganya watu wa Mount Kenya hata amefanya kazi. Sasa hiyo kazi anahesabu hiyo ni kazi yenye amefanya ni ya kuua watu. Hiyo ndio kazi amefanya. Na wacha niwaambie kitu moja. Hakuna kazi ingine mtangojea Ruto atawafanyia. Ruto ameanza kampeni 2022, 2020, 2027. Ruto ameanza kutafuta kura ya 2027. Kuna kazi ya Ruto atafanya. Kama mnangojea kazi, mtangojea hadi mchoke. Na mimi kitu nataka kuambia Raila Odinga ni kitu tu moja. Raila Odinga nimesikia wanaenda kuongea na Ruto. Kitu ya kwanza, Raila akifika pale, kitu ya kwanza Raila akitaka kuchallenge Ruto afanye hivi. Kitu ya kwanza aende atetee wananchi, asiende angalie tumbo yake ama aende angalie tumbo ya mtu mwingine. Wananchi sisi ndo tumeumia kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Sasa baba akifika pale akienda kuongea na Ruto, kwanza atetee wananchi wa Kenya. Na baba tena pia Ruto akimwingiza box afanya handshake na yeye, baba hakuna kitu atapata tena 2027. Hakuna siku atakuja kudanganya wasee hata anataka kura. Sababu gani? Ruto already atakuja 2027 aambie majamaa, si mliona ule mzee wa vitendawili, ule mzee mganga, ule mjama, mzee mjanja ndiye amefanya sijafanyiwa Kenya kazi. Sasa Ruto anataka tu baba afanye naye handshake ndio ajue pale atamchapa nayo. Sasa baba kitu afanye, waende waongee na huyo jamaa kama Ruto hawezi shukisha gharama ya maisha, baba sikubali hiyo handshake ya Raila ya Ruto. Na kama Ruto atakubali, maisha inaweza shuka, tununue unga 100, tununue sukari venye tulikuwa tunanunua, so kila kitu ishuke, hadi stima, kila kitu ikuwe venye tulikuwa kitambo wakati.